Mamlaka nchini Ghana zimesema kuwa zimemkamata mwanamke Mkenya kwa kusafirisha kilo 11 za cocaine zenye thamani ya zaidi ya dola 300,000 kuingia nchini humo. Mshukiwa huyo aliyetambulika kwa jina la Njeri Meli alikamatwa wikendi na maafisa wa tume ya kudhibiti madawa ya kulevya NACOLG wakati wa ukaguzi wa kawaida katika ukumbi wa kuwasili wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa kutoka mjini Accra. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 35 alikuwa ameshuka kutoka kwenye ndege ya shirika la Afrika Kusini kutoka Nairobi hadi Accra kupitia Johannesburg. Inasemekana ya kwamba alificha dawa hizo kwenye vifurushi vya vyakula vya Cremola na alikamatwa alipokiri kumiliki mzigo huo. Kwa sasa mtuhumiwa huyo anashikiliwa gerezani kwa uchunguzi zaidi ili kujua ni nani aliyemtuma na mtu aliyekuwa akimletea mzigo huo nchini. Ni kinyume cha sheria nchini Ghana kumiliki au kusafirisha dawa za kulevya. Kosa hilo linaweza kusababisha kifungo cha kati ya miaka 10 na 25 iwapo atapatikana na hatia. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na za kimataifa. Ni Nia Media tena.